Katika kila utawala, baraza la mawaziri hupokelewa kuwa macho na sauti ya rais aliye mamlakani, hivi kwamba marais ambao wamekuwa mamlakani wamekuwa wakitumia nafasi hii kama tuzo kwa wakuruba wao. Lakini sasa, kando na masharti ya uteuzi wa maafisa wa umma yaliyonakiliwa chini ya katiba, utawala wa Rais Uhuru Kenyatta umebuni mbinu mpya ya kufanya hivyo kwa kuwapa nafasi wanaoteuliwa kulingana na tajriba yao.
Been consulting as opposed to what Kenyans are traditionally used to, hearing a radio announcement at 1 o'clock.
Ilidhaniwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta kwanza angewazawadi wote waliokuwa ubavuni mwake wakati wa kampeni pamoja na wale ambao wamekuwa wakiandamana naye katika safari ya siasa, lakini picha ambayo ameianika ni tofauti. Katika uteuzi wake mkononi, Rais Uhuru Kenyatta anajiami na wasifu wa kazi wa mawaziri anaowateua kuketi katika baraza lake, picha ambayo ni geni machoni pa taifa.
We have been meeting our nominees to gauge their competence, but also to gauge their willingness and ability in helping us implement the agenda that we have for Kenya.
My leadership has not been to darkness and death.
Tukipiga hatua nyuma kudadisi hali ilivyokuwa katika tawala za hayati Mzee Jomo Kenyatta, Rais mstaafu Daniel Arap Moi na Rais mstaafu Mwai Kibaki, wakumbuka vyema kwamba uteuzi ulifanyika kinyume na ilivyo sasa, na mara kadhaa walioteuliwa kuwa mawaziri aidha walipata nafasi hiyo kwa sababu walikuwa miamba wa viongozi husika nyakati za kampeni, walizawadiwa kwa kuwa marafiki wa karibu wa rais au hata kwa kuwa walitoka jamii moja na viongozi husika. Baraza la mawaziri pia lilitumiwa kuadhibu kwa kuwatimua waasi wa siasa katika baraza la mawaziri, si mmoja au wawili ambao wamejipata taabani, mfano wa karibu ukiwa mwaka 2005 ambapo Rais Mwai Kibaki aliwatimua mawaziri wote waliokinzana naye na kusababisha kuangushwa kwa kielelezo cha katiba. Tofauti na sasa, tajriba ya mtu au hata viwango vya elimu havikutumiwa kama kigezo nyakati za uteuzi, ambapo marais waliotangulia walichagua baraza lao kulingana na kile walichotaja kuwa uwezo wa mtu kufanya jambo fulani bila kujali iwapo mtu huyo amesoma au la. Walidai kwamba elimu haipaswi kutumiwa kama kigezo cha kudhihirisha uwezo wa mtu wa kufanya kazi anayopewa, lakini ndani mengi yalikuwa yakitokota.
Mimi nina masters kutoka Leeds University, lakini ilinibidi nirudi shule nifanye PhD.
Kwanza yeye alikuwa mpiga gita juzi. Alisoma lini? Alienda shule gani hiyo? Anatuambia hapa. Kazi yake ilikuwa anapiga gita hapa.
Marais pia wamekuwa wakitumia huu kama mwanya wa kulinda maslahi ya siasa, hasa katika maeneo yaliyodhaniwa kuwa ngome zao. Huku utawala wa Uhuru Kenyatta ukionekana kuchukua mkondo mpya, hali hii pia inadhaniwa kuwa italeta mabadiliko makubwa katika ulingo wa siasa, kwani hata sasa waliodhaniwa kuwa wakuruba na wandani wa Uhuru Kenyatta waliobwagwa katika uchaguzi mkuu wamesalia kudondwa na nyoyo za hofu, wasijue iwapo watazawadiwa au wataambulia patupu. Zubeida Koome, KTN Leo.